Kama mimi ni mzazi, nasikia uchungu sana kwa ajili kila kitu mpaka nishike. Nataka nijue ameoshwa, amekula, amepata nguo iko na usafi, haongei, ananiangalia tu. Hiyo ndio shida niko nayo sana. Niko na huzuni, hata siwezi kutoka kwa boma niende kufanya kazi nje kwa shamba au kwenda kanisani. Nimekaa tu kwa boma. Hakukuwa mgonjwa, tuliitiwa tu saa 12 asubuhi. Mtoto wenu ameanguka, tukaenda kumbeba huko.
Kwa majina mi naitwa Lawi Tiema Obwaleko. Naomba hii serikali yetu itusaidie sana upande wa usalama. Juu hii usalama ni kitu ya maana. Mimi mmoja wao nilipata changamoto kali sana kwa sababu ndugu yangu John Mutambi Obwaleko nilipata kama amepigwa, amesirai, ametupwa kwa barabara upande wa Vihiga. Sana sana upande wa Vihiga iko chini sana upande wa salama, na ningeomba serikali na wakubwa wetu wenye wako Vihiga watie maanani upande wetu sana. Juu vile nilipata huyo kijana wetu amesirai, amepigwa, amebleed ndani, nikabeba nikaenda nao hospitali ya Imwaya. Si kupata usaidizi wote, wanalia tu lipa SHA mwaka mmoja. Nikaomba akasema hawezi, hii ugonjwa haiwezi tibiwa hapa. Nikapeleka Coptic. Coptic nikalala huko siku moja, wakaitisha 10,000 na wakushughulika naye, wakumpea dawa yote. Nikasukuma naye mpaka Kakamega General, ambapo nilikaa huko miezi 6 na ndugu yangu. Kila kitu yenye nilikuwa nafanya ikasimama, hata mwenyewe mahitaji yote sikufaulu. Nilifika huko kabla hata kuanza wanalia tu mambo ya SHA. Naomba sana serikali upande wa SHA itie maanani sana. Juu ingekuwa kuje mpaka penye watu wako hospitali waangalie mbona hii maneno ya SHA inafanya ama ifanyi. Kama mi mwenyewe niliona niko na shida sana. Nilikaa na ndugu yangu wa ICU miezi 3 na nikatafuta usaidizi kwa marafiki wale walinisaidia, nashukuru, asante sana. Waendelee kunisaidia juu hata mgonjwa mwenyewe angali kwa afya yenye sio sawa, anataka usaidizi ile mingi. Juu ukiona haezi ongea, haezi fanya chochote, hako tu ni kumbeba tu, kumkalisha, kumrudisha alale. Sasa unapata changamoto. Hata mi mwenyewe sina chochote na sina yule mtu anaweza nisaidia. Sasa inabidi mi mwenyewe hata kama jua kali yenye nafanya niwache nishughulikie ndugu yangu. Kwa ajili sasa nitafanya aje, ni ndugu yangu. Lakini upande yenye ningeomba sana serikali itusaidie upande wa usalama, Vihiga County iko chini sana. Na upande wa SHA tena serikali ifuatilie, ikuje mpaka huku chini kwa hospitali, itembee, itume wachunguzi wachunguze mbona hii SHA watu wenye wanasema inasaidia na isaidii. Mimi ni mmoja wao, niliona nilipita na shida kubwa sana huko katika Kakamega Hospital General. Tangu nitoe hospitali General nilete hapa angali chini sana. Ninaomba ile usaidizi juu mahitaji yake iko juu na vile vitu vile tunaweza mtibu, vitu kama gloves, pampers, alafu madawa iko juu sana. Ule daktari mwenye anakuja check up ako juu. Sasa hata mimi mpaka nashindwa nitafanya aje. Na mimi sina kazi, sina chochote. Niko tu ni ile tu hali ya kuhangaika na kutafuta vile ndugu yangu anaweza saidiwa. Naomba wale wenye watasikia wito wangu wanisaidie ndugu yangu juu angali mbaya sana na maumivu.
Jina langu ni Saul Obwaleko, natoka Itabalia Village, Mcharwe sub location, Msenjele location, Luanda sub county. Niliitiwa mtoto wangu ameanguka mahali karibu na nyumbani kama 100 meters namna hii. Tukaenda asubuhi, tukapata kweli ni hivyo. Tukapepa tukapeleka hospitali, akakaa kwa hospitali miezi 5. Alifanyiwa surgery, hakuwa akizungumza, hakuwa akiona, lakini walijaribu wakakuambia yeye alipigwa kichwa alafu damu ikaenda kwa ubongo. Sasa akakaa kwa hospitali, akatoka huko, tukatoa huko, tukamleta hapa nyumbani. Sasa anafanyiwa home care na wadaktari kutoka kwa Kakamega General Hospital.
Sasa mpango yote ilisimama kwa sababu ya hii mambo, na hii mambo inatokana kwa insecurity.